Mtu uongozi kwa sifa zake. Ninyi ni mashahidi. Watanzania walimchagua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa miaka 24. Anatoka kwenye kabila dogo. Yako makabila makubwa mengi tu nchi hii, lakini walimpenda, walimheshimu. Kwa sababu gani? Kiongozi hodari, kiongozi mwadilifu, mchapa kazi, aliyependwa na Watanzania, mpaka akafika mahali akasema jamani basi, akaondoka mwenyewe kwenye uongozi. Ingekuwa watu wanachaguliwa kwa ukabila, baba wa taifa Mwalimu Nyerere asingekuwa rais. Kweli si kweli? Lakini Mwalimu aliheshimiwa ndani ya nchi Afrika na aliheshimiwa duniani. Hakuna kiongozi wa Kiafrika. Mimi nimekaa kwenye siasa kwa muda mrefu na wajua viongozi wote wa Afrika. Hakuna kiongozi anayeheshimika, aliyekubalika, mwenye nishani nyingi duniani, aliyepewa udaktari wa kila aina. Mwalimu amepewa udaktari na vyuo vikuu duniani 18. Hakuchaguliwa kwa ukabila, amechaguliwa kwa uwezo. Sasa nawaomba ndugu zangu wa Tarime, ndugu zangu wa Mara, hebu tuachane na hili jambo. Huyu ukoo wangu, huyu familia yangu, huyu kabila langu. Kabila huwezi kuacha, kweli si kweli? Lakini usiendekeze nini? Ukabila. Mtu hafai, hana uwezo, mvivu, mla rushwa, mzembe, lakini unasema lakini ndugu yangu, mpeni huyo huyo, hana faida na wewe. Hapana. Naangalia mtu ana uwezo, anaweza kuleta maendeleo, atajenga barabara, atajenga shule, atajenga vituo vya afya, atasaidia watu, atatetea haki za watu, nampa kura. Tuachane na haya mambo. Na wazee wangu wa kimila, naomba mtusaidie. Uongozi wa kimila upo na unasaidia kutatua matatizo mengi sana, na nawasihi muwasikilize hawa wazee. Kwanza, wamekula chumvi nyingi; pili, watu wazima; tatu, mmewaheshimu, mmewapa uongozi wa kimila, waheshimuni. Lakini na wao nawaomba tujitahidi, tushirikiane, tupunguze, tutukuze kabila, lakini tupambane na ukabila. Nadhani nimeeleweka. Mtu anatafuta udiwani, sio kabila lako, sio ukoo wako, lakini unasema huyu atatuletea maendeleo, unampa. Nchi hii kuna wabunge wengi ni wabunge, lakini maeneo hawatoki kwenye maeneo hayo, ila wamefanya kazi kubwa sana. Hilo la kwanza. La pili, nataka niwaombe Tarime, siri ya maendeleo ni mshikamano. Nimefurahi sana, nimeona hapa mmechangamka, mmefurahi, mna umoja. Umoja ni nini?
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.